Wameifunika kazi yako, sasa hivi unaona haina matokeo, lakini nakwambia siku ya tatu inafufuka. Haleluya, inafufuka. Haleluya! Ni kweli, ni kweli elimu yako kama vile imefunikwa, yaani huoni matokeo, lakini nakwambia siku ya leo inafufuka. Haleluya, inafufuka. Haleluya, inafufuka. Haleluya! Iliyokuwa siwezi, leo ninaweza. Haleluya, namtukuza Bwana, amefufuka kweli. Hey! Hey! Asante, asante, nimkaribishe na Mungu aendelee.
Baba, tunasema asante. Leo amefufuka na kipaji chake. Bwana Yesu unamjua tangu alipotoka mpaka leo umemjua. Tazama Bwana Yesu, na mimi nambariki mtoto wako, usimwache wala usimpungukie. Hata Bwana mkojo ulianza kumchiti. Baba, ninaomba ukamheshimishe kile ambacho Bwana umekiachilia kwenye madhabahu yako ya uponyaji, ndipo Bwana ukaendelee kumkuza na kumwongeza kipawa zaidi na zaidi, katika jina la Yesu.
Mungu awabariki. Haleluya. Wangapi wana amani? Wangapi wanasema tumebarikiwa? Wangapi wanasema tumeanza kuzaa uponyaji? Haleluya. Mimi nitatoa sadaka yangu ya shukrani. Amen. Ukizaa mtoto ukaona unaanza kunywa maziwa mzazi, lazima utoe sadaka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hauwezi kuelewa leo, utaelewa kesho. Kwa nini huyu mtoto amesimama hapa kuhubiri? Haukumuona alivyokuwa anakuja. Aliyemuona ni bibi vizuri. Akasema siku moja, mama, yule bibi yuko wapi anakujaga anakaa pale? Nikamwambia bibi gani? Anasema kuna bibi mmoja anakujaga wamemshika kila siku, anapenda kukaa kule, sijui ndio maana siku hizi apendagi kukaa kule. Nikasema nani? Akasema yupo wanamshikaga hivi. Nikasema bibi yule sio bibi yule, wala sio mama yule, bado ni binti. Bwana asifiwe. Ni binti kabisa, hata hajaolewa.
Adui anapenda kukatiza ndoto za mtu, lakini leo hii mtu alikuwa anageuzwa, leo hii anasimama madhabahuni anahubiri. Yesu asifiwe, Yesu ni Bwana. Nadhani leo ndio tulikuwa tuna ushuhuda wa mtu wetu mmoja. Amen. Leo tumepata mtu wa ushuhuda. Ameshuhudia tu kwa maneno, ameshuhudia kwa kuhubiri. Mpigie Yesu makofi. Unajua shida ya matumbo inatuambia pilau zinakuwa, tutaenda saa ngapi? Yaani kwa nasikia sauti watu wanasema hivi amarizi, hivi amarizi. Achana na hizo sauti. Juzi nilikuwa nafundisha tabia za ardhi. Tabia za ardhi moja wapo ni sauti inayoongea kwenye ardhi. Bwana asifiwe. Achana na vyakula, pilau nakula kila siku. Kula neno la Mungu likujenge katika jina la